Audio Jungle.
Lineup ya Young Africans nimeishangaa kidogo, maanake ni na leo tena kaperform. Wewe kama mshabiki wa Young Africans na Stephane Aziz Ki leo kucheza, ni mapenzi ya kiasi gani?
Ni mapenzi makubwa. Miaka ya 90 alikuwa kuna mtu anaitwa Idi Moshi Boban, huyu ni kakake na Boban Haruna Moshi. Alitoka kwenye harusi siku hiyo hiyo alioa, alitoka kwenye harusi tukaenda kucheza mechi na Simba akaitandika goli 2. Kwa hiyo hii sisi tumeirudia tu kwamba ukioa sio tatizo, ukioa ni jambo la neema. Kwa maana leo namuona Azizi ameoa, ameletwa katika mpira na amecheza kwa kiwango kile kile tulichokuwa nacho. Na tumewaonesha watu sura zao wataziwekea wapi, maana kuna watu wengine walikuwa wanasema lile goma sio la Azizi, sio yeye, yule mke wa mtu fulani, yule mke. Leo sura zenu mtaziwekea wapi?
Na watu wakaenda mbali, na watu wakaenda mbali wakasema kuwa kama alikamatiwa hivi kumpunguza makasi yake ya kuondoka Young Africans.
Acheni roho mbaya nyinyi. Unajua kwanza Azizi leo kacheza, kwanza nikwambie kitu, mwanamke mzuri ukai saba. Yaani mwanamke ukioa mwanamke mzuri kukaa saba wewe umependa. Saba anakaa mwanamke mwenyewe. 14 ukijumlisha saba zako anakaa yeye Hamisa Mobetto. Kaoa mwanamke mzuri namba 1 duniani.
Hamisa.
Hamisa Mobetto ni mwanamke namba 1 duniani. Mwache alinge, mwache alizike. Na mwanamke mzuri anafaa kuolewa na mchezaji wa Yanga tu peke yake. Wengine tutawapa kina Mwajuma Ndala ndefu basi. Lakini mwanamke yoyote mzuri ataolewa na mchezaji yoyote wa Yanga basi.
Watu wakastaajabu ile mahali milioni 30.
Milioni 30 ukimwaga ng'ombe hapo mwenge mzima wanatambaa ng'ombe mwenge mzima, kwa sababu ng'ombe 30 ni wengi. Alafu pate ng'ombe wenyewe vichafu wataenea, pate ng'ombe vichafu wamwage hapa mwenge, wataenea mwenge mzima.
Ng'ombe
Ng'ombe 30 ni ng'ombe wengi. Shehe, kuna watu wameshindwa kuoa na mbuzi wawili, hao ndio wanapiga kelele Hamisa Hamisa.
Upande wa pili.
Upande wa pili wameshindwa kuoa hata mbuzi wawili hawawezi kuoa, lakini yule mwamba kaoa ng'ombe 30 na mali milioni 100. Sasa wewe ushtuki hizo mali zake zote hizo. Sasa sisi tunasema kwamba Hamisa na Azizi ni story ya mjini. Sasa hivi hakuna Mange Kimambi, hakuna sijui Mbea nani. Sasa hivi Hamisa Azizi, Hamisa Azizi na Yanga basi.
Performance ya Young Africans leo, kocha mpya, mechi yake ya 4 hii, mechi tatu akishinda, mechi moja akitoa sare. Pengine unaona kuna vitu sasa Yanga kuingia kwa mstari, wewe kama shabiki wa Young Africans.
Ni vitu vingi vimeshaingia kwa sababu kocha ujue ni kocha mkubwa sana. Watu walikuwa wanamchukulia kwa masiara sana, lakini kwamba ni kocha mkubwa sana na ametuonesha vitu hapo. Juzi amepigwa mtu 6, Singida ni timu ngumu, imepiga goli 2, lakini haya ni mazoezi ya tarehe 8. Mpaka tarehe 8 tutakuwa tuko fiti zaidi. Tunaweza tukampiga mtu hata 7.
Tarehe 8.
Yes, of course.
Wamewaka wanasema.
Lile tawi letu.
Tawi letu.
Simba tawi letu.
Kama hili.
Simba tawi letu. Huyu sisi tumemfunga magoli mengi kuliko Simba. Simba ndo tawi letu, tumelifunga magoli mengi kuliko timu yoyote duniani. Kwa hiyo sisi tukija tunajikandamizia tu. Azizi anafunga goli 2, Pacome 2, tunamaliza.
Mna kabati lenu la magoli Msimbazi.
Yeah, yes, tuna kabati letu la magoli la Msimbazi. Alafu kwamba Ally Kamwe kumbukeni ni msemaji aliyevaa medali nyingi kuliko msemaji yoyote katika nchi hii.
Sasa hivi tunaona mtandaoni wanafananisha ya Aziz Ki na Mobetto kama Georgina na Cristiano Ronaldo.
Yes, wanatoka wanangu. Ndio, kwa sababu nini? Hata Georgina na Cristiano Ronaldo naona kama ina kidogo haina nguvu. Sasa nifananishe nani? Hiyo ndio ina nguvu sana.
Wanasoka.
Kisoka sawa na Ronaldo sawa. Na itatamba zaidi. Na itatamba zaidi mwakani mtu atakuwaletea mtoto ndio itatamba zaidi. Kwa sasa hivi Majizo na Diamond wawe na heshima sasa hivi. Hata zile simu zao jana walipiga simu akapokea Azizi. Nani? Diamond nataka nimsalimie nani? Sasa hivi simu unapokea wapambe wote. Tumwache Hamisa baki katika ndoa yake atulie mpaka atakapopata mtoto wetu mwingine. Unajua Magufuli alishawahi kusemaga kwamba tuchanganye damu ili tuje kupata timu ya taifa nzuri. Mimi naamini na Hamisa tumpongeze kwa sababu tumeshachanganya damu, tutakuja kupata kizazi cha mpira hapo baadaye. Tunachanganya damu ya Ivory Coast ujue, ya kina nini? Burkina Faso unajua. Tunachanganya damu za kina Burkina Faso. Kwa hiyo mtoto ataitoka kwa pale kwa huyu jamaa kwa Hamisa Mobetto na Mzee na Aziz Ki kuja kuwa bora zaidi.
Unafikiri nini kinafanya Yanga inakuwa so special sana kwa msimu kulinganisha na timu zingine?
Yanga unajua ni timu bora. Unapoizungumzia Yanga, yani ina kila kitu, kuanzia kambi, kuanzia kila kitu Yanga, kuanzia mishahara, kuanzia kila kitu yani Yanga. Yanga na wachezaji bora, wamesajili vizuri. Kwa hiyo Yanga mimi naweza kusema kwamba hakuna timu yoyote hapa inaweza kuingia. Yaani ni ubishi ubishi. Wengine wanapewa magoli ya ovyo ovyo. Unaona hat trick, Mungu amfichi mnafiki, angalia hat trick zimepatikana Yanga. Hat trick 2. Hiyo ni kitu cha ajabu sana katika ligi nzima, hat trick zimetoka Yanga tu peke yake. Kwa hiyo hiyo ndio kusema kwamba uspecial wa Yanga umeuona. Asante sana.